MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Hello, huhali gani mpendwa mtazamaji wa MGN? Natumaini umzima kabisa wa afya tele. Basi leo twende kuangazia mji wa Kilwa, mji huu wa kihistoria uliobeba kabisa mambo yake muhimu. Basi ungana na mimi katika makala hii. Kilwa Kisiwani ni jina la kijiji kikubwa kwenye kisiwa cha Kilwa, karibu na mji wa Kilwa Masoko katika mkoa wa Lindi, Tanzania. Ndipo mahali pa mji wa Kilwa ya kihistoria iliyokuwa miji mikubwa kabisa kati ya miji ya Waswahili katika pwani ya Afrika ya Mashariki wakati wa karne ya 14 hadi karne ya 16 BK. Kuanzia karne ya 11 Kilwa ilikuwa kituo muhimu cha biashara. Kuanzia karne ya 13 na karne ya 14 Kilwa ilikuwa muhimu kuliko Mombasa. Biashara yake ilikuwa dhahabu kutoka dola la Mwene Mpata Zimbabwe, pembe za ndovu, chuma, nazi na kununua bidhaa kutoka bara Hindi na Uchina. Sarafu ya dhahabu kutoka Kilwa imepatikana huko Zimbabwe kuu. Katika karne ya 14 kati ya mwaka 1330 na mwaka 1340 BK, mji ulitembelewa na msafiri Mwarabu Ibn Batuta aliyeacha taarifa ya kwanza ya kimaandishi kuhusu mji huo. Majengo makubwa yalijengwa yakiwa magofu yao yamesimama hadi leo kama vile msikiti mkuu, nyumba ya kifalme ya Husuni kubwa na mengine mengi. Kuja kwa Wareno katika karne ya 16 ilivuruga biashara ya Waswahili. Kilwa ilirudi nyuma katika karne ya 18 na karne ya 19 ikapata upya nguvu kiuchumi kutokana na biashara ya watumwa. Mwisho wa biashara hiyo ulimaliza utajiri wa Kilwa. Leo hii Kilwa Kisiwani ipo katika eneo la Tanzania lisilotembelewa kwa urahisi. Hata hivyo, kisiwa ni kati ya hifadhi za kitamaduni muhimu sana Tanzania. Hata imeandikishwa katika orodha ya UNESCO ya urithi wa dunia, World Heritage. Katika wilaya hiyo kuna mahali pengine pa urithi wa dunia Selous. Hii ndiyo makala fupi inayoeleza mji huu wa Kilwa na biashara zake kwenye karne hizo zilizopita. Pia usikose kusubscribe chaneli hii ya MGN. Pia usikose kushare, kulike na kucomment.